Hii leo katika makala yetu ya Zama Zao nimepata fursa ya kutangamana na bwana ama mwanabendi Sijali Zuwa aliyekuwa mwanamuziki wa bendi ya Les Wanyika, ambao hadi sasa nyimbo zao zinazidi kuvuma na zilipendwa na zitazidi kupendwa. Hebu tazama. Le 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 li le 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 li le. Oh, mama. Imba na mimi. Hasira za nini we mama? Wataka kuniua bure. Kidogo sauti lakini ni sawa, nikiimba peke yangu inaingia. Mimi si wako nawe si wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe. Naimba uongo, nimekubali, sijakishika vizuri. Unajua si kazi yetu ni kuchukua nyimbo na kuigeuza. Anasema asante sana kwa kutenga muda wako na kujiunga nasi hii leo. Na moja kwa moja ningependa ujitambulishe, uambie wasikilizaji, je, wewe ulikuwa unafanya kazi kama nani katika hiyo bendi ya Les Wanyika? Jukumu lako lilikuwa lipi?
Sawa, kwanza kabisa nasema asante kwa kunikaribisha studio Ebru. Kwa majina yangu naitwa Sijali Zuwa, ama ukipenda kwa majina ya kimusic naitwa Usikajali. Ndio, katika Les Wanyika mimi nilikuwa nacheza trumpet.
Trumpet.
Trumpet na mimi ni arranger wa music.
Kwa hivyo ulikuwa unawaandikia vibao mara nyingine?
Mimi si mwandishi, mimi nilikuwa napanga.
Unapanga? Oh, kupanga. Oho. Haya, sasa ningependa utujuze Les Wanyika mlikutana miaka ipi, mkajiunda, mkabuni hicho kikundi lini, miaka ipi?
Les Wanyika tulitoka kwa Simba Wanyika. Tulibuni kwenye mwezi wa 10 78 na kuanzisha kabisa rasmi mwezi wa 11 78 ndio tulipoanza kabisa rasmi Les Wanyika.
Sasa mkajiita Les Wanyika. Mlitoka Simba Wanyika mkajiita Les Wanyika. Na kwa nini Les Wanyika? Jina limetokana na nini, ama ni kitu gani kilipa msukumo mkaamua msijiite tena Simba, mseme Les Wanyika?
Tuliona kulikuwa na magrupu mingi zilifunguliwa wakati huo, kulikuwa Les Lipua Lipua, Les Kiamu nini na sasa Les wote.
Les Mangelepa.
Sasa tukasema basi tujiite Les Wanyika, lakini pia tukasema hiyo Les ni nusu, nusu ya Wanyika.
Oh, kwa hivyo mlipojitoa Simba mkawa nusu yake, so mkajiita Les Wanyika.
Wanyika, Les Wanyika.
Oh, okay. Haya, nataka uniambie kuhusu kibao Nisaidie Baba.
Nisaidie Baba ni kibao tulibuni, tulitunga kwa ajili ya kujipatia sisi wenyewe motisha. Yeah.
Niambie kidogo.
Tabu yangu ni yako wewe ndugu, raha yangu ni yako wewe kaka, nisaidie nduguyo, yanipatayo lele lele. Walikuwa wanaanza kutaja Profesa Omari, lakini nitaanza kutaja tu kwa ufupi. Sijali Zuwa nisaidie baba, mkwanyule foni nisaidie baba, lelele mimi ni ndugu yako.
Haya, nitajie wenzake sasa wote wenye walikuwa katika hiyo Les Wanyika sasa.
Yeah. Wenye walikuwa katika hiyo Les Wanyika waanzilishi katika hii picha hapa, sijui tutaanzia kushoto, upande huu wangu kulia, huyu Hassan, huyu ni Joseph, huyu anaitwa Joseph Justice, yeye yuko hai.
Tuanzie upande wako wa kushoto. Kulia. Joseph.
Hassan, Rashid Juma, hao wote wako hai. Profesa Omari huyo ameaga, Foni Mkwanyule huyo ameaga, John Ngereza ameaga, Isa Juma ameaga. Huyu ni mimi Sijali Zuwa na huyu ni Tommy Malanga.
Oh, Tommy Malanga.
Yeah.
Na kwa sasa nyinyi mliosalia mnafanya nini? Kwa sasa wako wapi?
Sisi tuliosalia sasa baada ya muda mrefu wao wenzetu kuaga, sasa tumeona bora tuanzishe tena tuirudishe tena Les Wanyika.
So mmekianzisha tena upya, na Mnaendelea kuimba, si ndio?
Sasa tunaendelea kuimba, hata tumeshatoa mashow kadhaa, tumefanya fanya mashow kadhaa.
Ndio. Wakati huo sasa mlipokuwa nyinyi wote, mlikuwa mna perform wapi? Mashow Nairobi mahali gani? Kama unaweza kumbuka, unaweza kutajia?
Nakumbuka vizuri sana Les Wanyika tulianzia Garden Square hapa Nairobi. Baada ya hapo maskani yetu kubwa ilikuwa Bombax. Bombax, sijui kama wewe, sijui kama ungekuwa unajua.
Unless tupange muda siku moja tuende, niende nijionee hata kama sijaienda, lakini
Lakini palibomolewa sasa ndio pana Nakumatt Junction iko pale Dagoretti Corner hapo. Kama unakwenda Kenya, opposite Kenya Science hapo.
oh, kwa hivyo haiko tena sasa. Oh, okay.
Haipo tena sasa Bombax.
Afro, Afro mamae mtoto. Wacha, hicho kibao kinapendwa, si uongo. Hata ukienda mahali pali kuna rumba na afro kichezwe nduru kila mahali. Niambie, nani ambaye alikiandika? Nani ambaye ametunga hicho kibao?
Kibao kimetungwa na John Ngereza. Ngereza, hiyo ni story ya ukweli. Huyu alikuwa girlfriend wake Afro.
Oh, kwa hivyo Afro ni jina.
Lakini si jina, hakumtaja jina kwa vile yeye huyo msichana alikuwa na nywele kubwa ndo akamwita Afro. Hakutaka kumtaja jina direct.
Huyo msichana alikuwa na nywele ndefu.
Alikuwa na nywele ndefu.
So Ngereza alikuwa anajaribu kumwimbia.
Yeah, lakini hakumtaja jina.
So akaita kibao Afro. Kwa hivyo hiyo ndo Afro. Mlikitoa lini, mwaka upi?
Mwaka sikumbuki, lakini miaka ya nyuma huko.
Ni sawa tu. Na tuzungumzie Amigo.
Amigo. Amigo pia ni story ya kweli, jamaa anaishi Busia. Tabia yake hiyo ya vile tu nyimbo inavyo.
Majirani na hebu tuimbie kidogo. Amigo hapana, Amigo matatizo. Angekuwa jirani yangu sijui tungeishije. Tuimbie kidogo kibao Amigo.
Tabia zako zimesha kuponza mke na watoto wamekimbia, tulikukanya chunga heshima yako. Amigo, amigo.
Kwa chorus thamani ya mke hapo.
Thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndio siri ya kudumisha ndoa, utaishi na raha amigo.
Taishi na raha. Kama bendi sasa hii mmesema mmejiunda tena, mnarejea, mnafanya mashow kadha wa kadha hapa Nairobi, na mna mpango gani for now apart from kuperform mashow? Mnapanga ku release album ama mnapanga kufanya nini kwa sasa?
Tuna mipango ya kutembea kwanza hapa na Kenya mzima, kusalimia wapenzi wetu na kutoa rekodi zingine. Ndio.
Na kama mtu anataka kuwapata, akitaka kuzunguka, pengine anataka mje mwawakilishie, mwaperformie, anawapata vipi?
Sasa maybe niache namba zangu za simu
Labda useme nambari yako ni gani sasa?
0720 35 85 69, 0720 35 85 69.
Haya basi, nambari ndio hiyo. Kama unataka kuungana nao waje kuperformia, unaweza kuungana naye moja kwa moja, na nambari aliyosema basi ni hiyo. Haya, nataka uniambie nyinyi kama wasanii ama wewe kama mmoja wa wanabendi, ni kibao kipi ambacho wewe mwenyewe unahisi kwamba kilikuwa bora kuliko kingine? Juu unajua kuna ile favorite, ile yenye unaipenda zaidi ni gani?
Hilo swali gumu sana, ni kama vile uwe na watoto wengi. Utasema utachagua huyu mtoto, utakuwa siri yako tu.
Chagua. Mimi ukiniuliza napenda kibao kipi?
Lakini inaweza kukwambia kwamba kibao kenye tulipatia sifa, kilichotupatia sifa zaidi ndio Les Wanyika kujulikana zaidi ni Sina Makosa.
Sina makosa, wataka kuniua bure. Lakini hicho kibao ni kizuri na ni ukweli wengi wanakipenda. Pia kuna Amigo, pia kuna Afro.
Na si hapa peke yake, nilipokuwa Botswana, hiyo zone yote ya kuanzia Botswana, Malawi, Zambia, wanapenda sana Sina Makosa.
Haya, labda sasa ningependa uzungumze na vijana ambao wanapania kujiunga katika hii sanaa ya usanii. Unaweza kuwaambia nini? Siri ni ipi? Maanake nyinyi upande wenu mlifanikiwa. Sasa kama kijana anataka kufanikiwa pia, tuseme kuna wengine wanajaribu kuimba nyimbo za kitambo wanazigeuza kidogo, kama hiyo Sina Makosa imegeuzwa karibu mara 4 na vijana, lakini wanajaribu, lakini wengine haviwi. Unaweza kuwapatia siri ilikuwa ipi kwenu?
Siri ni Kujituma kwanza, kipaji. Unajua mtu anaweza kujaribu jambo ama tuseme kwamba jambo lolote, pengine mtu hana kipaji cha hiyo jambo, itakuwa ni vigumu. Siri ya kwanza. Ya pili, music si ukora ama uhuni ama kufuga sijui, wanisamee wale
Oh, kufuga dreadlocks, wengine wanasema baby locks.
too much. Inategemea, unajua watu wa reggae lazima kuwe na lakini music ni kazi tu kama nyingine, ukichukulia vizuri. Siri pia ni kutunga nyimbo za maana. Unaona kama nyimbo zetu tutaziacha sisi na zitakuwa bado zitaendelea kupendwa.
Anyways, ndio hivyo wanasema zilipendwa na bado zinapendwa na zitaendelea kupendwa. Aya, kwa maoni yako wewe, ukiangalia miziki ile ya kale wakati wenu na miziki yetu ya kisasa, unaweza kusemaje? Unaweza kutofautisha kivipi ama unasawazisha kivipi?
Tofauti muziki hii ya generation ya sasa, tofauti ni kwamba wanaweka vichekesho chekesho kwa music mingi. Sasa kwa mashairi hapo kidogo, mashairi kidogo sana, alafu vichekesho chekesho.
Namaanisha hakuna mashairi.
Sasa unapata kwa lika lao wanafurahia, lakini kwa wale malika ya watu wazima kama lika kama langu, lakini kwa vile mimi ni musician nitasikiliza tu niseme okay sawa.
Kina baba zetu, babu zetu hawapendezi. Aya, we niambie ni nyimbo gani ya kisasa ambayo unaipenda kufikia sasa, yenye unaweza sikiliza ya kisasa?
Kwa hii muziki ya kisasa siwezi kukwambia,
Kwa hivyo huna muda, husikilizi haswa ama huna muda wa kushika?
sikilizaga tu juu juu tu, labda yule mwenye alimbaga Njoki sijui unajua, mbona umeniacha
Umeniachia watoto mpaka wanalia hapa.
watoto. At least unaona ilikuwa kidogo na ya kitambo.
But hiyo ni ya kitambo, si ya kisasa. Unajua sasa hii 2018 kuna nyimbo nyingi.
Oh, sio ile kitambo.
Hiyo ni ya kitambo. 2018 kuna nyimbo nyingi. Msanii mgani ambao unaweza msikiliza saa hii? Kuna kina Bahati, Willy Paul, kuna Size 8, kuna Khaligraph, kuna Octopizzo. Unajua hata mmoja au ndo wa rika ya sasa ambao wanasikiliza?
Ni vijana wetu, lakini siwezi kuwasema vibaya, ni vijana wetu, lakini waendelee tu kutia bidii, wafanye bidii sana sana.
Waendelee kutia bidii, wanafanya vizuri.
Pia wasitumie studio work sana, kwa sababu wakati wanaweka vitu mingi kwa studio work kwenye nyimbo, siku ya kuperform inakuwa vigumu sana. Wafanye music ikuwe simple, ikuwe live, kwa sababu sasa ile watakuwa kwa live, unaona wanatumia playback, alafu unapata huyo huyo msanii hiyo hiyo playback yake inamshinda kufuata.
Ikuwe live, wajifunze kuimba live kuliko inamshinda kuimba.
So ni vizuri wawe wanatumia simple tu, music rahisi rahisi tu, yani kuweka arrangement simple tuseme.
Simple. Ningependa tuimbie Sina Makosa kutumia neno. Haya, bila shaka hicho ni kibao kinajulikana kama Sina Makosa, wanajulikana kama Les Wanyika, na niko naye hapa Sijali Zuwa, na ningependa kukuachilia uende. Nasema shukran sana kwa kuja, lakini kuna jambo ambalo ningependa kukuuliza ambalo watu wengi pia wameuliza. Wanasema mbona, kuna swali ambalo liliruka, mbona mlitoka kwa Simba Wanyika hadi Les Wanyika? Nini kilifanyika? Shida ni nini? Maanake vikundi vingi unapata vinaanza hata kisasa, watu wanaanzisha vikundi alafu baada ya muda wanatawanyika. Kwa nini mlitawanyika?
Kwanza tulitawanyika kwa sababu ya maendeleo, kwa vile yule kiongozi alikuwa kwa Simba Wanyika alikuwa ameona yeye alikuwa kama tayari amesharidhika, alikuwa hapendi kufanya mazoezi. Sasa ni marehemu yeye, simsemi vibaya, alale peponi. Sasa ndio sisi tulipoona kwamba tujitoe, ndio tufanye ma recording, ma practice, tufanye ma recording vile tumefanya mpaka kutoa Sina Makosa ikavuma.
Asante sana kwa kuja, nimefurahi sana.
Mimi pia nasema asante kwa kunikaribisha hapa Ebru, asante sana.